Nyinyi mlipata fursa ya kuchaguliwa. Tulifanya kazi kubwa sana, mimi na waheshimiwa madiwani. Ndio maana kwenye semina hii yuko mwenyekiti wa halmashauri, makamu mwenyekiti ambaye ni diwani wa kata ya Mwema. Mbali na kufuatilia kanuni, miongozo mtapewa vitini, utakuwa unasoma kile unachokifanya, lazima ujue unapaswa kufanya. Je, ni sahihi ufanye? Lazima ujiridhishe kabla ya kutenda, vinginevyo utaingia katika matatizo. Wako wenye viti wa vijiji nawafahamu. Tulikuwa na mwenyekiti wa kijiji pale Kubiterere, yeye tumepeleka fedha shilingi milioni 50 kujenga zahanati ya Kubiterere ili watu wa pale kata ya Bumera kijiji kile wapate huduma. Kiterere ya Kiterere, Kubiterere ni Mwema. Yule mwenyekiti alichokifanya yeye, alikamata madaraka yote, hawashirikishi wenzake, anatangaza tenda yeye, anatafuta mkandarasi yeye, na wenzake akimhoji anakamata anaweka ndani. Nafikiri hatukufika naye, na humo ndani hayumo. DC alienda pale, wananchi wamelalamika, na wale wenzake wote ambao wamekamata kamata akaweka ndani wakampinga sana. Mkutano mkuu kamkataa, akawekwa pembeni. Juzi kwenye uchaguzi akajaribu kuchukua fomu, wakamuuliza sasa, kama uliondolewa kwa kutotosha katika nafasi, unawezaje kuchukua fomu tena ugombee upewe nafasi ya kuongoza watu? Kwa hiyo tuliachana naye. Kijiji cha Genkuru, mwenyekiti wa kijiji kile, kijiji kipo karibu na mgodi, ni miongoni mwa vijiji 11 wanufaika wa CSR na mrahaba. Mwenyekiti wa kijiji, kuna fursa ya vijana kupata kazi ya ulinzi kwenye mgodi. Yeye ikija fursa, baada ya kuandika vijana wetu wapate kazi, anachukua rushwa kwanza kwao. Wakati fulani akachukua mpaka kondoo kijana maskini kabisa, akamwahidi atampa kazi, alafu mwingine akampa dau kubwa, anatoa dau kubwa akapewa kazi. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba yule ambaye ametoa kondoo hakupata kazi, kapata mwingine, ugomvi mkubwa, mambo yakatufikia. Tumeshughulika naye pale mpaka ifikia hatua kufukuzwa wanachama. Sasa nataka niseme nini? Ni kwamba wala hii mwenyekiti wa kitongoji hauanzi wewe uongozi, walikuwepo wenzako. Jana nilikuwa Kioruba, kata ya Pemba. Yuko mzee mmoja anaitwa Ruben Makuli, ameongoza kile kijiji kwa miaka 37. Miaka 37 anaongoza kijiji. Hata juzi walimwambia endelea, akasema hapana, mimi naomba ni staff. Wakamwambia tupe mtu, akapa mtu. Hakuna mtu alichukua fomu ndani ya chama wala katika serikali, vyama vyote katika kile kijiji. Kwa tunataka watu kama wale, heshima. Wananchi wetu wanataka haki. Umeenda kwenye mgogoro wa ardhi, yaani watu wanajua haki iko wapi, wanasubiri kiongozi aonyeshe njia, wewe unaenda kupindisha mbele ya kadamnasi, watakukatalia tu. Amekuja mwananchi maskini kabisa, wengine wanahudumiwa na Mama Samia kupitia TASAF, wewe unamwomba hela, akikosa hela haumpi huduma, akitoka ofisini kwako bila huduma hawezi kusema vizuri, lazima atalalamika. Akilalamika huwezi kupendwa. Una mgogoro wa ardhi kwa sababu kuna pande mbili, kuna mlalamikaji na mlalamikiwa. Wewe kwa kuwa upande mmoja ni shangazi yako, mjomba wako, unapendelea ndugu zako. Huyu ambao kumtendea haki hawezi kufurahi, lazima atalalamika. Nimetoka jana pale Tagare, ilikuja fursa hapa Mheshimiwa DC ya kuwatafuta watu maskini, watu wasiojiweza, ili wahudumiwe na mfuko wa TASAF. Mwenyekiti wa kijiji anaitisha mkutano, wananchi wanasema huyu mama ni mlemavu, huyu mama ana magonjwa ya kudumu, huyu mama ni maskini kabisa, tunamjua hapa kijijini, hana mtu wa kumsaidia. Wamependekeza majina, mwenyekiti anafika ofisini kwake, anafuta majina ya maskini, anaweka mke wake, anaweka shangazi yake, wenye uwezo. Yaani wewe utafurahiwa na nani? Nimezunguka hili jimbo ndugu zangu, kila kijiji nimeenda. Kwa mimi nawafahamu wote hapa. Na mtakapoanza kufanya maduru nitakuwa namwambia DC hapa kuna shida. Watu wanalalamika sana.
Jana nimeenda pale na ili kaimu mkurugenzi ulipokee. Kesho saa 2 tuna mkutano pale serikali, tunarudia tena ule mkutano. Wamekuja wananchi pale, zimesainiwa hundi hewa za TASAF. Mama anakuja pale hana mkono, lakini ameenda amesaini, pesa hajapewa. Wengine wamelima barabara, fedha watu tena watumishi wamekula. Pale Nyagisya tuko na mtendaji wa kijiji amefanya mpango, wametoa fedha kwenye akaunti ya kijiji milioni 70 iliyopelekwa kujenga zahanati pale. Tulipata ushirikiano ofisi ya DC na mkurugenzi akakamatwa, tukamwambia NMB, kwa kuwa nyewe mlitoa fedha bila signatories kukamilika, fedha wamerudisha, wanafanyia na kesi hapo. Ya Kunguru hapa kuna fedha imepotea milioni 14, yule mtendaji amekimbia. Kuna maeneo unakuta mmefanya kazi ya kuchangisha watu hela kwenye mradi mahususi. Kwenye mradi mahususi. Alafu unakuta fedha inayeyuka. Sasa kama watu wamechangishana fedha kwa hiari 200 200, wewe umeita mkutano kwamba hapa tuna shida fulani ya zahanati, hebu tuanze msingi tufike kwenye lenta, serikali imalizie katika vyanzo mbalimbali. Watu wamechanga fedha, mwenyekiti umepewa, umekula. Hivi kesho ukiwaitisha kwamba wachangishe, watachangisha tena?